Na mtazamaji, mwanaharakati Morara Kebaso siku ya leo amekumbana na wakati mgumu kule Narok County ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kawaida kuwaelimisha wananchi mambo ya elimu ya uraia ama civic education. Lakini siku ya leo haijakuwa biashara kama kawaida. Wale Gen Z ama Wakenya kutoka kule Narok ni kama walikuwa wamemsubiri. Mapema wiki hii Morara Kebaso alikuwa amesema ya kwamba atakuwa anaelekea kule Narok County, na pia alikuwa amepingana na mpango wa baadhi ya vijana wa Gen Z ambao wanapanga kuenda pale Uhuru Garden siku ya kesho ili wakasherekee Mashujaa Day. Lakini Morara Kebaso kwa upande mwingine alikuwa anasisitiza ya kwamba yeye atakuwa anaenda kule Ole Ntimama Stadium kule Narok County, ndio ataenda kujumuika na wananchi na aendelee kuwaelimisha wananchi mambo ya elimu ya uraia. Na siku ya leo katika tu zile ziara zake ambazo alikuwa ameenda, kuna kundi la vijana ambalo lilijitokeza na kumvamia Morara Kebaso akiwa na wenzake. Na sasa hivi tunapoongea, mtazamaji, kuna baadhi ya wale wafuasi wa Morara Kebaso ambao wako hospitalini wanaendelea kupata matibabu baada ya kupokea kichapo kutoka kwa wananchi ambao walikuwa wanapinga vile ambavyo Morara Kebaso alienda huko Narok County kinyume na vile ambavyo walikuwa wamepanga. Inaonekana Morara Kebaso hakuwa ameelewana na wale wawakilishi wa vijana kutoka pale Narok County aende akafanye ile civic education ama akatafute miradi ambayo imelemaa pale Narok County, na ndio manake ameweza kuvamiwa na hata imelazimika akaacha gari lake. Sasa hizi gari la Morara Kebaso limekuwa tu parked mahali, ameweza kukimbia kutokana na mavamizi ambayo ameyapata kutoka kwa vijana wa Gen Z kutoka kule Narok County ambao wanatofautiana na uongozi wake kuwaongoza vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z wanasema wataenda Uhuru Gardens, lakini yeye anasisitiza kwamba vijana wa Gen Z waende kule Ole Ntimama Stadium kule Narok County. Hebu tazama mtazamaji, halafu tutaendelea.
Leo tumekuja hapa tukiwa vijana wa Narok County tukikashifu mikutano yenye ndugu yetu Morara Kebaso anafanya hapa. Ya kwanza, tuliona kwa mitandao akisema kuwa vijana wa Narok County wamemuita na wako tayari kumpokea kwa hiyo mikutano zake. Na la pili, kama vijana wa Narok County tunakanusha kuwa sisi hatukumuita, hakuna kijana wa Narok County amemuita mkutano. Na sisi kama Youth Council hatuna mtu yote ambayo amemuita juu tumeongea na viongozi wote. Kwa hivyo Morara Kebaso angekuja kama mgeni akuje atusikize, sio yeye alete mipango ama ajenda zake hapa Narok. La pili, tunamheshimu sana, lakini hatuko tayari mgeni akikuja hapa aje atukoroge na aje alete ajenda zake. Kwa hivyo hiyo hatutakubali. Na lingine, Narok County tuko na challenges mingi sana and tuna trust our leadership, wanafanya kila jitihada ya kufunga hizo gaps. Sio watu wa kule nje ndio wanajua yale challenges iko Narok. Sisi ndio tunajua na sisi ndio tunafaa kuaddress. Ya mwisho, kesho anasema kesho watakuwa na mkutano kubwa sana Ole Ntimama Stadium, na vile tunajua kama Wakenya wazalendo, kesho ni siku ya Mashujaa Day na tutakuwa pamoja na viongozi wote wa Narok County na mkutano mmoja, and that meeting is gazetted. Na pia sisi hatutataka mikutano yoyote juu sisi ni wazalendo, tunapenda amani. La mwisho ni hatutaki mtu mwenye anakuja kukoroga amani yetu. Kwa hivyo sisi we are sending this message to our friend Morara Kebaso that ukitaka kuja Narok County pitia sisi, hapana pitia dirisha.
Yes.
Kule Nyamira mahali umetoka, Ungeanzia clean up ama hiyo injecting, ungeanza kuinject huko, ungeanzia hiyo social audit kule Nyamira. Wewe ni conman na hatukutaki na hakuna wakati tutakubali. Na leo at least tumekusalimia kidogo. Na hapa Narok County sisi hatujui kurusha viti, sisi tuko na marungu, na ukicheza hiyo mkutano yako ya kesho, wewe tutakusalimia mara ya pili. Leo tumekuonesha tu kidogo, na kesho tutakuwa hapa. Juu hatuwezi kubali mikutano mbili. Kesho tunajua Kenya mzima mikutano ambayo itakuwa ni ya mashujaa peke yake. Tunasherekea mashujaa wetu kama Ole Ntimama, General Kisio na wengine ambayo waliweka maisha yao hatarini ndio tuweze kupata hii uhuru ambayo tuko nayo kwa hivyo kwa saa hizi. Kwa hivyo asanteni sana. Kesho tutakuwa hapa, we are the gatekeepers, na hakuna mtu kesho ataendelea kufanya mkutano Ole Ntimama Stadium. Kwa hivyo sisi kesho tunaambia security organ, sisi ni wazalendo, na mkutano yoyote ambayo itafanyika kesho ambayo sio ya kusherekea washujaa wetu, sisi tutakoroga hiyo mkutano na tutasalimia mtu yoyote. Kwa hivyo any meeting that will be held tomorrow apart from that one is illegal and we cannot accept it.
Ningependa kuzungumzia hii mambo ya Morara Kebaso.
Na mtazamaji, Morara Kebaso amekuwa akizunguka sehemu tofauti hapa nchini Kenya akiwaelimisha wananchi mambo ya civic education, na amekuwa akipokelewa vizuri na furaha na upendo, na kuna baadhi ya sehemu ambazo amekuwa akikuwa heckled, anafukuzwa kama kule Wajir. Kuna kundi la vijana ambao walijitokeza wakaliharibu lile gari lake na kumfukuza. Tena siku ya leo iko kitendo kimejirudia kule Narok County, na ya leo ilikuwa mbaya zaidi, kiwango ya kwamba kuna watu ambao wameumizwa na lile gari ambalo alikuwa analisafiria akalazimika aweze kuliacha akihofia maisha yake, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanamvamia ni kama walikuwa wamekuja kwa wingi na walikuwa wamemfikia kiwango ya kwamba wangemuumiza zaidi. Na mtazamaji, Morara Kebaso nimekuelezea ya kwamba amekuwa akikumbana na changamoto mingi sana katika hii safari yake ya kuelimisha wananchi mambo ya civic education. Haijakuwa rahisi kwa upande wa Morara Kebaso. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia yale ambayo alimtendekea pale Bomas House of Kenya, ambapo aliweza kuvamiwa kama vile ambavyo amevamiwa kule Narok siku ya leo na akakimbizwa hospitalini. Kwa hivyo tuendelee kumwombea Morara Kebaso asikumbane na watu kama hawa goons ambao wanataka kutatiza ile shughuli ambayo Morara anaifanya. Kwa sababu sehemu zingine Morara Kebaso anapokelewa vizuri. Na ukiona sehemu ambayo Morara Kebaso anafukuzwa, jua hao sio vijana wa Gen Z wale wa kawaida. Hao ni watu ambao tu wamelipwa ili wakuje kuvuruga ile shughuli ambayo Morara anaifanya. Ni kama anazuiwa asiexpose zile miradi ambazo zimekwama kwenye hilo eneo ambalo alikuwa ameenda, kwa sababu huenda pengine hizo miradi ambazo zimekwama pesa zake zilitolewa na serikali, lakini wanasiasa wakakula hizo pesa. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kwa Morara Kebaso ambaye anatarajiwa afike pale uwanjani Ole Ntimama siku ya kesho, ambapo Wakenya watakuwa wanasherehekea Mashujaa Day. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.